Ni Kakwale TV.
Ambapo leo hii kuna uzinduzi mkubwa sana wa TK Movement ambao wanaufanyia hapa, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba vijana wanasanuka na TK Movement. Lakini kubwa ni nini? Tena tukaongea na wadau, uzinduzi wanauonaje siku hapa leo kuhakikisha kwamba TK Movement inakuwa ni ya kijanja zaidi. Tuongee na wadau tujue, watuambie TK Movement leo hii wanaionaje uzinduzi wa TK Movement kutokea hapa mkoani Rukwa. Mimi naitwa Masanga na hii hapa ni Kakwale TV. Tuanzie kipande hiki hapa. Bwana, naanzia hapa kama kawaida. Leo tupo uwanjani. TK Movement wanaizindua leo hii mkoa wa Rukwa. Bwana, mambo vipi?
Oh, safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko safi.
Bwana, leo wanafanya uzinduzi wa TK Movement. Tunataka tufahamu wewe kama mshiriki, kwanza swala unalionaje?
Ndio. Kwa kweli mimi nimeona watu wengi wamekusanyika na nimeona watu kwa wingi sana wakija kushuhudia uzinduzi wa leo.
Wewe umejifunza nini kupitia uzinduzi huu?
Mimi nimejifunza kwa sababu wameleta vitu vingi sana ambavyo vinahusiana vijana na mambo mbalimbali ambayo yanapaswa sisi vijana tuyafahamu. Na nashukuru sana kwa sababu mimi nimejifunza mambo mengi, wametuletea mambo mengi mengi mengi, kwa ujumla ni mengi sana.
Asante sana.
Ndio.
Bwana, tupo na wadau wengi wengi ambao tunaweza tukazungumza nao siku hii hapa leo kuhusiana na swala zima la uzinduzi wa TK Movement. Kaka Niko, umerudi.
Yes.
Kwanza nini kilikufanya wewe tukimbie?
Hapana, kuna vitu nilikuwa navifanya ndio hivyo.
Okay. Tuambie kwanza, tunajua wewe ni miongoni mwa waasisi wa shughuli kama hizi za masuala ya mapati, kuandaa vitu tofauti tofauti. Nataka tuambie leo hii TK Movement wamefanya jambo lao mkoani Rukwa.
Yes.
Wewe kama mshiriki namba moja umelionaje?
Kwanza jambo limeitika, watu wameitikia kwa wingi mkubwa sana, ambao pia ukizingatia ni watu ambao wanampenda Mama Samia Suluhu Hassan, na ni kweli watu wameitika na nyewe mnaona, lakini pia jambo limeitika.
Jambo limeitika.
Yes.
Sasa kikawaida kupitia jambo hili ukiwa kama kijana umejifunza nini kulingana na kile ambacho TK Movement wametuletea leo?
Yes. Kwanza TK Movement jambo ametuletea kwanza ni sisi kama vijana kama fursa, lakini mbali na fursa, lakini pia kesho yetu, kwa sababu usimdharau mtu, haujui kesho ya mtu. Na sisi kama vijana tunaishi kwa kutegemeana. Tunachojifunza sana, na hizi fursa mbalimbali zinatokana pia vijana kuunganika kwa pamoja katika nchi yetu.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa ukijui kutoka kwa vijana na fursa zipi ambazo ulikuwa uzifahamu, lakini leo hii TK wamekuja kukuambia fursa zipo, kuna kama kijana una fursa moja mbili tatu?
Fursa zipo nyingi, umeona, ambazo zimesemwa, ambao kama mimi kijana nimezichukua, ambazo naweza pia kuwaambia wenzangu namna gani fursa zinapatikana.
Okay, asante.
Asante.
Bwana, tunaendelea kubaki Nazareth kuhakikisha kwamba tunaongea na vijana, lakini kubwa zaidi wanatuambia ni fursa zipi ambazo wao kama vijana wameshazipata leo hii hapa kuhakikisha kwamba TK Movement kimewaka Sumbawanga Town. Bwana, unaitwa nani?
Niko good. Naitwa Jacob aka Mkali.
Jacob aka Mkali.
Mkali wa
Kwa nini walikuita Mkali kwanza?
sound ya kibabe, mziki mzito.
Sound ya kibabe?
Mziki mzito.
Sound kwa maana ya sauti au sound mziki?
Mziki mnene.
Bwana, tuko na Mkali na tunasikia sound kweli inapiga humo ndani. Je, wewe ndio umesababisha mpango mzima au ni jina tu?
Ndio kazi zetu hizo.
Hizo ndio kazi zako. Na wewe ndio mhusika.
Kama kawaida.
Bwana, kwanza nataka utuambie wewe kama Mkali, sasa hivi tunaona ndani kuna jambo limetokea, tuambie mwitikio wa vijana kwa mkoa wa Rukwa unaitofautishaje hii event na event zote ambazo zimewahi kupita?
Kimsingi hii ni ya kitofauti kabisa. Kama unavyoona ndani asilimia kubwa ni vijana. Kwa watu wameitikia yale ambayo yameletwa na hii huduma ya leo. Kwa kimsingi tutakwenda mbali na naiona Rukwa na vijana wakisonga mbele zaidi na zaidi kimafanikio, kwa sababu fursa zimeletwa nyingi sana.
Okay, wewe umeshiriki yale ambayo yalikuwa yanaelezwa na wataalamu mbalimbali.
Kabisa kabisa.
Ni nini ambacho wewe kama kijana sasa umejifunza na umekichukua kama sehemu ya kazi kwako?
Cha msingi tusibweteke. Katika yote message kubwa ni kwamba ni lazima tufanye kazi, tuinue mkoa wetu, hakuna mtu mwingine wa kupambania.
Bwana sana.
Asante sana.
Na bwana huyu alikuwa mkali wao, na hapa niko na kijana mwingine anaitwa Nasabiz. Bwana niko naye hapa bwana, mambo fresh.
Poa kabisa, Fresh kabisa.
Nafurahi kuona.
Mambo ni mengi, muda ni mchache, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tunaendelea vizuri.
Kwanza tunajua ni mmoja kati ya vijana ambao wako busy sana hapa mjini. Nataka utuambie ni nini ambacho kimekuvutia leo Kuja kwenye TK Movement.
Cha kwanza kabisa jina tu limenivutia. TK Movement. Wewe mwenyewe ukishakaa kufikiria unaona ni kinini hicho? Ni washa gani hilo? Nikasema hebu leo nilitimbie nikaliona.
Mimi nilichonitisha ni neno movement. Sasa hii vipi?
Nikasema kama ni wanaharakati fulani. Nikasema hebu ngoja nikaone.
Sasa ulipokuja kuliona dude TK Movement umelionaje?
Baba, kwa kweli limenifurahisha na limeniinspire sana. Kiukweli nimefarijika kwa sababu haikuwahi kutokea. Tunaona vijana wenzetu wanapambana, sio tu vijana, wazee pia wanapambana. Kwa nini sisi ambao tuko mtaani tusipambane?
Sasa tuambie, kupitia semina ya leo TK Movement wamekufundisha nini na wewe umeondoka na nini?
Cha kwanza walichonifundisha, kwanza kabisa ujasiri, usubutu. Nimeona namna vijana wanavyothubutu, namna vijana wanavyopambana. Pia katika ujasiri tumeona wanatufundisha vijana tusiwe waoga. Kwa mfano tunaona kabisa
Tuko na bi mkubwa hapa, tuendelee kufundisha nini?
Kwa mfano tunaona kabisa namna watu wa benki wa mashirika mbalimbali wanavyotuhamasisha. Mfano benki wanatuambia tukakope, unaweza uende ukaenda na kikundi au binafsi ukaenda ukakopa. Ndio maana pale pembeni unaona kabisa kuna wakala ambaye anatufungulia akaunti bure vijana.
Ni sawa. Mama, shikamoo.
Mara baba Hatujambo.
Unaendeleaje? Uko poa?
Safi kabisa.
Unaonaje issue ya Iko vizuri?
Fresh. Tamani tushinda hata kushinda jioni. Tuendelee kuenjoy vitu mbalimbali.
Asante.
Haya.
Bwana, nilikuwa na Nesa Biz, moja kati ya vijana ambao wako busy sana hapa mkoani Rukwa, wakisababisha katika eneo zima la photoshoot. Kijana yuko busy sana, anajitahidi sana kujitafutia kipato, lakini nashangaa kumuona kwenye issue ya TK Movement, na huyu inaonekana ameshafungua akaunti ya NMB, ndio maana anacheka cheka. Hebu twende tukaongea na wadau wengine humo ndani tujue wao wanatuambia nini. Issue ya kibabe, issue ya kijanja, mkoa wa Rukwa imekufikia twenzao.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.